Mambo vipi mdau wa Ink Media, kama kawaida tunakutana na jamii kuzungumza masuala mbalimbali kisiasa, kimichezo na kiuchumi. Na kama unavyojua Jumatatu ni siku ya wapendanao, na hapa tuko na kaka hapa atatueleza yeye Jumatatu amepanga kutoka na nani, mama, baba, dada, kaka, mpenzi, rafiki au yeye mwenyewe, au haelewi kabisa Jumatatu anatoka na nani siku ya wapendanao.
Mi naitwa Obedi Peter Makome kwa almaarufu DJ Obi. Siku ya Jumatatu nimepanga nitatoka na rafiki yangu anaitwa Mkapa au Mkapa Mabichi.
Ukisikia neno siku ya wapendanao una nini kinakujia kichwani mwako?
Yaani kinachonijia kichwani mwangu huwa namkumbuka sana rafiki yangu maana tunaelewana sana.
Unawaambia nini sasa watu ambao wanafikiri labda siku ya wapendanao ni siku ambayo yani ni lazima utoke na mpenzi, wakati siku ya wapendanao tunajua unaweza ukatoka na rafiki, mama au dada, lakini watu wamekariri lazima tu utoke na mpenzi.
Hapana, sio lazima utoke na mpenzi, ni mradi ukawa hata kuna mtu yule mnaelewana au rafiki yako nini, una uwezo wa kutoka naye, kutokana ni mtu ambaye ni inamaanisha kwamba.
Mimi nimejipanga tu kutoka na watoto wangu, mimi ndo ninaowapenda hawa. Hawa ndo mavalentini wangu. Kwa siku tu nitatoka kama tu siku nyingine, nitasherehekea pamoja na watoto wangu. Ndo hawa ninaowapenda mia. Kwa ndo hivyo.
Ukisikia neno siku ya wapendanao nini kinakujia kichwani?
Mara ni siku tu yani tuseme ni ya furaha. Ni siku ya watu wanaopendana. Si unajua tena hakunaga siku ya ugomvi duniani. Ni siku tu ya wapendanao. Kwa hiyo ndo hicho mimi ninachokifahamu.
Ukiona mtu ambaye anafikiria kwamba siku ya wapendanao labda ni siku ya wapenzi tu, wakati siku ya wapendanao ni siku ambayo unaweza ukasherehekea na mtu yoyote yule ambaye unampa kipaumbele kama mama, baba, dada au kama hivyo watoto. Wewe kwa watu wa namna hiyo, wewe unawaambia nini ambao wanafikiri siku ya wapendanao ni siku ya wapenzi tu?
Watu wa siku ya wapendanao sio siku ya wapenzi, maana ni siku tu yani ya kumpenda kila mtu. Haijalishi wewe huna mpenzi huna, kwa mtu yoyote yule ni lazima awe ni nani wako. Ni mtu unayemkubali wewe. Ndo siku ya wapendanao mimi ninavyoifahamu mie.
Kiukweli mimi kwa upande wangu hadi sasa hivi sijapata wa kutoka naye hiyo tarehe 14. Na sijajua kama nitapata wa kutoka naye. Yaani mimi nahisi nitashinda hapa hapa tu. Tapiga zangu kazi, au wapenda nao wakija kama kununulia na zawadi sisi tutawauzia hapa. Makava, protector, charger, earphone zote zipo hapa.
Ukisikia neno siku ya wapendanao labda ni nini kinakujia kichwani mwako?
Yaani mimi kwa upande wangu mimi nafikiri yani kinachonijia kichwani ni kwamba yani sijui hata nikuelezeje. Yaani ni namna fulani, yani unaleta muunganiko fulani baina ya watu, labda kama hivyo baba, sijui na mama, labda kaka na dada au wapenzi, kivo.
Unawashaurije sasa wale ambao wanafikiri siku ya wapendanao ni siku ya wapenzi peke yake, wakati unaweza ukawatumia siku hiyo kwa kutoka na mama na baba au hata na rafiki?
Yaani wao wanaofikiri hivyo ni fikira zao tu, si uelewa wao bado. Yani kidogo ingepatikana hata mtu aielezee kidogo hii siku ya wapendanao ilitokanaje, watu wengi waielewe ndo wajue. Maana kila mtu anafikiria mimi anatumia mimi sina demu sijui nini, kwa hiyo nitakaa mimi kama mimi tu, sijui niko single. Sio hivyo tu, ndo kama hivyo umesema, sijui lazima uwe ni watu tofauti tofauti, labda kama mama, dada, wote ni mtu yoyote unayempenda, rafiki, sio mpenzi tu. Kwa hiyo
Kiukweli siku ya wapendanao tunaikaribisha kwa vizuri pia tuseme, ila kwa upande wangu sikukuu ya wapendanao niseme naomba tu nijitoe mwenyewe, maana unakuta wazazi wako bize, marafiki wako bize, kwa hiyo muda mwingi napenda ni enjoy mwenyewe. Nikiona nikienjoy mwenyewe itakuwa fresh, au mnaonaje? Yeah.
Okay, ukisikia neno siku ya wapendanao labda ni kitu gani kinakujia kichwani?
Nikisikia neno siku ya wapendanao, sio kwa kuwa kwenye mahusiano tu. Sikukuu ya wapendanao inaweza kuwa kuhusu mahusiano ya familia, kwa upande wa baba au mama. Ni mtu ambaye unakuta Anatokea tu kuelewa, kupenda, anaweza taka akawa mzazi. Ikifika hiyo siku maalum nakuta nakuandalia zawadi, yani surprise fulani hivi ambayo itakufanya mwenyewe uenjoy.
Unawashauri nini sasa wale ambao wanafikiri siku ya wapendanao ni siku ya wapenzi tu, badala yake inajulikana ni siku ambayo ni ya kumhusu yule ambaye unampenda kama mama au baba?
Kwa upande wangu mimi ninachowashauri wasikalili kwamba siku ya wapendanao ni mpenzi tu kuwa kwenye mahusiano ndio yule ambaye unakuta unamfeel, au saa nyingine siku ya wapendanao inaweza ikatokea tu yule mtu wa karibu aliyekuwa anakujali anakufanyia, unaweza ukamfanyia hata surprise yote na kumpenda na kumjali, ila so kwa boyfriend ni marafiki hata wa kike, unakuta hata mama, shangazi, mama mdogo, ndio watu ambao unakuwa busy nao karibu. Ndio mimi ninachowashauri.
Kwa jina anaitwa Juma au Clever J. Katika siku ya wapendanao, kwanza naweza nizungumzie, ni siku ambayo unakuwa na mpenzi wako, ni yule mtu unayempenda. Binafsi mtu unayempenda wa kwanza mamangu mzazi Bi Aisha, alafu pia nitakuwa na mpenzi wangu, namtumia pia salamu zangu, nitakuwa naye siku hiyo. Pia nitakuwa na rafiki zangu, nitakuwa na rafiki yangu yupo hapo anaitwa Nixon. Yeah. Itakuwa hivyo, itakuwa poa sana.
Ukisikia siku ya wapendanao labda kitu gani kinakujia kichwani kwa haraka haraka?
Mapenzi. Yaani naona mapenzi hayapa kabisa yani. Yaani hiyo siku ni kwa ajili ya watu ambao unampenda, unakuwa unaonyesha yani feelings zako juu yake nini, vitu kama hivyo. Unamuonyesha kabisa kwamba nakupenda, unaona thamani katika moyo wangu, katika maisha yangu. Now,
Unawaambia nini sasa wale watu ambao wakisikia siku ya wapendanao wanawaza vitu tofauti kichwani mwao?
wajue kwamba hii siku imewekwa ni siku maalum kwamba kuonyesha mapenzi yako kwa mtu ambaye unayempenda. Yeah, inabidi kwanza ujue kabisa kwamba hii siku imetengwa kwa ajili ya kuonyesha, ya kushow love kwa watu ambao unawapenda. Kwa maana inabidi tuithamini, tusichukulie kwamba ni siku kwa ajili ya wazungu tu au nini. Ni hivyo yani.